KwaSimuTokaLondon. Tuzungumzie haraka haraka nani matunda matamu. Katika vipindi vilivyopita tumezungumzia kuhusu uchanganyaji matunda kwamba yako sehemu nne. Ya kwanza ni matunda ya chachu ambayo ni acid kwa Kiingereza, kama mananasi, machungwa, madanzi, kiwi za New Zealand zile. Aina ya pili ni matikiti maji, aina zote tano tumezitaja. Aina ya tatu ni maparachichi. Maparachichi ambayo unaweza kula peke yake parachichi au kalichanganya na, tizama video tulizotengeneza, kipindi tulizotengeneza tunazungumzia nazi au mbegu kama za korosho na kadhalika. Sasa matunda matamu tulitaja kwamba ni yale matunda ambayo yanalainika upesi sana mdomoni au tumboni unavyotafuna, ni kama hivi mseto huu. Na tukuzungumzia kuhusu papai. Papai hatukulitaja sana lakini iko katika matunda matamu. Tuzungumzia maembe, tuzungumzia ndizi mbivu, tuzungumzia kidogo pea na tufaa ambalo unaliona hapa. Tufaa ni tunda ambalo liko sana mazingira ya kizungu. Na sehemu kama za Afrika Mashariki unakuta ni sehemu ambazo za milimani kama Lushoto au Arusha unaweza kununua matufaa. Hili tufaa ni tunda ambalo linaonekana ni tunda tamu na pia ni asidi, inaweza kuona katika pande zote mbili. Ni zuri sana, madaktari husema kwamba lina kila tunda huwezi kuugua hata kidogo, unaja kwenda kwa daktari, na maana kwamba lina virutubishi vingi, kwa vile rangi nyekundu pia kulitizama. Na pia ni tamu, la sukari na maji mengi kama tikiti maji. Sasa papai ambalo watu wengi wanalijua, papai ni ghali sana magharibi. Kama ili London ni kama karibu shilingi paundi 5 yani. Paundi 5 ni kama ukizidisha mara 2.5 unazungumzia kwenye karibu shilingi 20,000, 17,000. Na kulipata papai zuri kubwa kama hili ni vigumu sana huku. Kwa miji mikubwa ya Ulaya unaweza kutafuta, lakini lazima ujue maduka hasa ya Wahindi na maduka ambayo vichochoroni kule. Sasa uzuri wa papai ni katika yale matunda ambayo yanasemekana matunda ya kifalme kama maparachichi, tikiti maji na vitu vingine kama viazi vitamu na vitu kama hivyo. Lakini parachichi, papai ukiacha kwamba linalainisha tumbo, rahisi kwenda chooni katika kinyesi. Ukiacha kwamba lina vitamin C, lina madini kama potassium ambayo ni muhimu sana katika mifupa na kuzuia kinga maradhi. Tuzungumzia papai kama kitu ambacho ukila mara kwa mara kama unataka kupunguza unene ni zuri sana. Kwa hivyo watu wengi sana wana matatizo ya unene au mafuta tumboni. Na hilo tatizo la unene Afrika hatujalizingatia kama wanavyozingatia wazungu, maana wazungu wameona madhara yake. Unene hutokana sisi kupenda sana vyakula vya nyama, vyakula vyenye mafuta mengi na kujaza matumbo na vyakula vya wanga sana. Tunapenda sana kujaza tumbo na kula, kuweka vitu vingi katika vyakula hivi kupata ladha nzuri. Sasa kama unakula vile afu katikati ya milo mara moja mbili tatu kwa wiki unakuwa unakula papai na unafanya mazoezi kidogo, kwa mfano michezo fulani, ni rahisi zaidi kwenda kupunguza unene. Kwa hiyo uzuri wa papai mmoja kupunguza unene ndio huo, kwamba unapunguza unene. Na kijumla kila matunda unaweza kupunguza unene kirahisi zaidi, hasa ukiala peke yake. Watu wengi hula machakula kile, unakula chakula, unakula vizuri chakula, alafu katikati ya mlo unakutana na sakati ya matunda. Sasa hapo hujafanya kazi nzuri. Ni kama kuchanganya nyama na unakula nyama huku unakula pia na nani na bia, unachanganya vitu vingi ndani pamoja, unachanganya vitu vya aina nyingi ndani, maana ya kukanga na nini. Tumbo unalipa sana kazi tumbo, maana tumbo ni kama kiwanda fulani. Kwa hiyo tuzungumzie matunda kama njia ya kupunguzia unene. Tumezungumzia faida za matunda kwamba ni nguvu, sukari. Tuzungumzie faida ya matunda kwamba inakupa haiba nzuri, kwamba inafanya ubongo uwe na kwa watoto wadogo inakuwa ubongo unakuwa haraka. Kwa watu matatizo ya dhakari chini huku kizazi, matunda ni mazuri. Kwa watu ambao wana matatizo ya nyege na kutokujisikia vizuri, wana matatizo ya ngono, ni vizuri kula matunda. Lakini tunazungumzia pia kupunguza unene, hasa papai. Kwa hiyo kuleni matunda kama unataka kupunguza unene, ni vizuri sana. Hasa kusaidia, inasaidia tumbo kusafisha, ni kama inasafisha, piga deki tumbo. Maji kwamba ni tamu sana na ni tunda zuri sana. Na zile mbegu za mapapai ni vizuri pia kuzila, maana watu wengi hutupa zile mbegu. Kama Uhindini zile wanatumia kama dawa. Kama mtu una, kwa mfano hutaki kuzaa, Ukila ile inapunguza pia, kwa mfano ina moja ya nani ya kula mbegu za mapapai. Lakini kazi yake kubwa ni kwamba inalinda tumbo kutokana na madhara mbalimbali. Ni kama mbegu yote unakula ni kinga maradhi kubwa sana tumboni, lakini inapigana na vibakteria, virusi ambavyo vinaweza kuharibu mwili. Kwa hiyo ndio hivyo, karibuni sana. Tuleni mapapai. Mapapai chakula bora. Asante.